Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwenye hii video ya Diamond na Zuchu Zanzibar. Kesho ni kuna tukio kubwa la tuzo za Trace ambako zinafanyikia Zanzibar. Kwa hivyo kina Diamond, kina Zuchu na wasanii wengine ndo wenyeji kama ambavyo ilikuwa Rwanda awamu iliyopita. Diamond Platnumz alikwenda kule na kina NJ, kina Tifa, kina Nilani, kina Zuchu nadhani tunakumbuka. So awamu hii hizi tuzo zinatolewa hapa Tanzania. So kina Diamond, kina Zuchu ndo wenyeji na wako huko Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya hilo tamasha. Sasa hapa comment za watu ni nyingi kwenye video ya Zuchu na Diamond, ambako kama huyu hapa anasema Simba la Masimba, my Zuchu my heart. Simba na Zuchu mimi nawapenda sana. Zu, you are so beautiful. Mbona kama TG Omori. Yakasa kwamba wow, yakasa kwamba man, Simba la Wasiba umependeza Zuhura, nawapenda sana kuwaona hivi. Zuchu unajikuta Beyonce. Kwa sababu kwamba bora wali nyama vitani. Yaani mnavoposti au utadhani huyu ndo msanii mkubwa alienda Trace, kumbe huyu kwa Rema ni choo. Sasa kwamba Zuchu umependeza sana leo. Huyu akaja akasema kwamba Mama Dangote hakupendi, mbona wajipendekeza? Utazaririshwa uachwe. Anasema kwamba wewe tulia upate mtu na familia yako yote ikupende. Anasema kwamba aja wahi kutembea na wewe kwenda mahali, tizama maisha yake Mama Dangote na Zari. Mama Dangote alimpenda sana. Huyu jamani alichokiandika. By the way anasema Mama Dangote ampendi Zuchu na Zuchu atachezewa tu na Diamond, ataachwa, na anasema familia haimpendi Zuchu na mtu ambaye anapendwa ni Zazi Boss Lady. So hapa anasema tazama Zazi Boss Lady alivyopendwa na Mama Dangote. Walimpenda sana. So huyu hapa anamwambia Zuchu kwamba asubirie atapata mwanaume wake ambaye atatengeneza naye maisha. Zuchu ni mzuri sana. Nasema Zuchu ni mzuri sana mashallah. Hakuna Mzanzibari mbaya. Anasema Zuchu wetu wewe ni mzuri sana. Huyu akaja akasema pia kwamba naona komenti nyingi sana za chuki. Anasema kwamba watu mlimsema sana Zuchu kipindi amevaa red dress kwamba anaonekana kama mwalimu. Anasema kwamba lakini sasa hivi amevaa kisanii, mnasema amevaa uchi, avae nini jamani ili mfly? Hii ilikuwa ni siku ya jana kwenye nguo ambayo Zuchu aliposti, watu wakamshambulia sana eti amevaa kama mwalimu. So leo amevaa vingine, watu wanamsema tena. Huyu akasema pia kwamba my favorite couple, Big limekaa kistar sana, Big limekaa kistar sana Zuchu, my Zuchu my heart. Sawa kwamba anasemaje Emi kama Emi, umeniona kwa Zuchu, acha nikomae gym. Anasema kwamba mwanao atakuja kachana kabisa kipilipili kesho. Kumradhi niko resi. Sijui wala maana gani. Kweli yuko resi. Yakaanza pia kwamba Zuchu anampenda sana Zuchu. Kama unamkubali Zuchu gonga like hapa. Huyu akaja akasema kwamba awe watu washaanza kulitawala jiji. Hivi wale inzi wako wapi jamani? Diamond Platnumz wetu wanamlazimisha kuoa why by force. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo ndo huyo arosemekana akalelewa kwa heshima na maadili mema. Yakaza kwamba yupo kazini hapo, kwa sababu kwamba yuko kazini. Anasema kwamba tofautisha kazi na malezi, kwa sababu kwamba yupo kazini my dear. Kama kazi ruksa kukaa uchi basi anasema kwamba basi kuna hasa kwamba basi kuna moto watasubiri, hakuna kazi ya milele, ni ya dunia tu haya. Oh.
Yakasema kwamba kwani binadamu jamani mnatakaje jamani? Anasema kwamba asivae kwamba asiyevaa uchi huku unafanya nini sasa, si uende msikitini? Huyu akaja akasema kwamba leave her alone at least today. Huyu akasema pia kwamba Kenya upunguze vilivyochacha. Lakini hapa haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba inzi wa mitandaoni jamani, hebu kakojoo lale huko. Kwa sababu kwamba bwana we nawe umetumwa. Huyu akasema pia kwamba village champion anasema kwamba what do you know? We utakufa na wivu. Anasema kwamba na hauna sababu ya msingi. Huyu akasema pia kwamba alivyovaa kiheshima mlisema yupo kama mwalimu wa hesabu. Sasa hivi kavaa kisanii mnasema tena ka ila waja jamani hambebeki. Huyu akasema kwamba akili kisoda. Yakasema kwamba ndio maana watu wenye heshima zao kama wewe hizi peji waga hawazifollow. So fanya unfollow. Yakasema pia kwamba Imam bwana unataka avae juba akiwa anaimba na nikabu juu au sio? Kwa sababu kwamba kukaa uchi ndio nini? Anasema kakaaje uchi hapo sasa? Kwani umeona kuna uchi wake hapo au umeona matiti au makalio? Hebu acha ujinga wewe. Anasema kwamba mtu unaona kavaa nguo au unasema kakaa uchi, una akili kweli wewe? Anasema kwamba na angekaa uchi kabisa ungesemaje? Nyo. Yakasema pia kwamba acha povu mtoto wa kiume ama wewe nawe ndo wale wale. Paragrafu yote hiyo ili weje. Yakasema pia kwamba anasemaje, inspecting with Zuhura. Yakasema pia kwamba kumenoga sana huko Zenji. Yakasema pia kwamba kamati ya fitina. Yakasema pia kwamba by fire by force.